Chama cha wataalamu wa sayansi ya jamii kimesema kuna haja ya kuwekwa kwa mfumo ambao utaweza kutoa mwelekeo imara kwa wanafunzi pamoja na vyuo vinavyofundisha masomo hayo kwa kuandaa mitaala imara yenye kukidhi mahitaji halisi ya mabadiliko ya jamii ya sasa, ambapo mfumo huo utategemea zaidi taarifa za kitafiti ambazo zimefanywa na wataalamu kutoka vyuo vikuu vingine. Hayo yamesemwa na Dr. Leonard Mbilinyi, mwenyekiti wa chama hicho, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kiota cha ustawi nchini kitakachowezesha vyuo na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na mambo ya ustawi wa jamii kuweza kukidhi mahitaji halisi ya umma.
Kuhakikisha kuwa kila kitu kinachofanyika pale kinafanyika katika viwango vya juu, na ndio maana tutakuwa na profesa, na saa hizi tunayefanya naye ni profesa anaitwa Jim Lolin ambaye tunafanya naye kazi, ambaye atakuwa anachambua kila habari zinazoingia na anaangalia mahitaji yale ya vyuo na kuweza kuzikusanya habari zile zinazokidhi haja ya vile vyuo.
Unaiposti pale na social workers wote walio katika Tanzania, kwa maana ya wale educators wanaweza kui access. Kwa hiyo kutakuwa na mechanism ya kuregulate na mfumo wa kuweza kurekebisha kusudi kwamba habari zilizoko mle ni za kisasa na ni za uhakika kitaalamu. Kwa hiyo kuna mwenzetu ambaye ni profesa katika eneo la social work atakuwa ndio yuko responsible katika kuregulate, kuona kwamba habari zoko pale za uhakika kabisa na ni up to date, nitasaidia katika kupeleka mbele taaluma hii ya social work.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji la taifa TBC1 Jerry Muro na wenzake wawili walikuwa wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama na kuomba rushwa ya shilingi milioni 10. Kutoka mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hukumu hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Frank Moshi, hukumu ambayo imewahusu pia wenzake wawili Edmund Kapama na Deogratius Mugasa, ambao wote kwa pamoja walihusishwa na shauri hilo. Baada ya kusomewa hukumu hiyo, Mheshimiwa hakimu alisema mahakama imejiridhisha kuwa watuhumiwa kufanya kosa hilo na hivyo imeamua kuachia huru, ambapo hali ikawa hivi. Akizungumza baada ya hukumu hiyo, Jerry Muro amesema amewasamehe wale wote waliojaribu kuwa mwiba kwake.
Ninalosema ni moja tu. Kwanza, nimewasamehe wote walionitendea mabaya, wote, viongozi wa serikali baadhi, wote, askari polisi, wale waliotumika kuniangamiza, viongozi wao na baadhi ya watu ambao waliingizwa kati kwa sababu ya swala langu. Mimi nimewasamehe wote kutoka moyoni. Sina kinyongo nao, sina tatizo nao, na nawaomba Watanzania tuungane pamoja, tushirikiane kutatua changamoto zinalolikumba taifa.
Naye mmoja na sheria aliyokuwa akimtetea mwanahabari huyo amesema haikuwa rahisi na anashukuru sheria imeonyesha mkondo wake. Aidha, baadhi ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nao wametoa maoni yao kuhusu hukumu hiyo.
Sisi tunashukuru, tunafurahi kwa sababu tunajua kwamba mpiganaji amerudi, atapigana kama mwanzo, na tunashukuru kwamba haki imetendeka, kwa sababu kesi ilikuwa inaonekana tangu mwanzo, yani ushahidi haujajitosheleza, watu wanasema, watu wana nini, lakini mahakama ndio ilikuwa ya mwisho na imetenda haki.
Nao baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Haki imetendeka kwa sababu nafikiri hakimu ameona ni nini kilikuwa, na ndio maana ametoa maamuzi hayo, kwa sababu amefuata misingi ya sheria, amefuata misingi ya haki, ndio maana amefikia maamuzi hayo na kuweza kumwachia huyu bwana Jerry.
Awali Muro na wenzake walifikishwa mahakamani hapo kwa kudaiwa kuwa Januari 28 ya mwaka jana mjini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kumwomba rushwa aliyekuwa mhasibu wa halmashauri ya Bagamoyo Michael Wage kwa lengo la kuzuia kutangazwa kwenye luninga habari za tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma zinazomhusu Bwana Wage akiwa kama mhasibu wa halmashauri. Ni nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo mahakama hii imekaa na kuona kabisa kwamba mwanahabari huyu Jerry Muro ni mtu safi na ana matatizo na amemwachia huru. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.